Naam, kumekucha na mashambulizi ambayo yametokea dhidi ya Marekani. Marekani huko nchini Syria ambako imeonekana Marekani ikiwa inafanya mambo yake na huku ikiiba mafuta, basi imepata kupigwa na drones za Irani kufuatia shambulizi la Irani ambayo limelipua na kuangamiza wanajeshi wa Marekani huko nchini Syria, basi limekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii. Mpaka hivi sasa ni kwamba Marekani imepokea kipigo cha mbwa koko kutoka kwa drones za Irani. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza bata nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa subscribe. Naam, kumekuwa na migogoro mingi ambayo Marekani imeendelea kutuhumiwa, lakini pia basi kwa Irani wamepata kukutana na kipigo cha mbwa koko. Undani wa taarifa hii, fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Na hii ni siku nyingine ambako huko nchini Syria basi kumekuwa na mashambulizi ya kutisha na Marekani imepata kushambuliwa na huku ndege za kivita zikiendelea kujibu mapigo, lakini kipigo kilichoonekana huko basi ni kipigo cha mbwa koko. Naam, naendelea kukuwekea matukio hayo ambayo yametokea huko nchini Iran. Marekani huyu huyu ambaye anashutumiwa na mataifa mengi ulimwenguni kwa uchokozi, basi katika taifa la Irani hawajachekacheka naye, wamemlipua kama ambavyo taarifa hii inaeleza.
Wakati Marekani ikivishambulia vikosi vya Iran huko Syria, Iran imejibu mapigo. Nini zaidi? Endelea kuwa nami katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa kupitia hapa hapa.
JKG Online Media Tanzania. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Karibu.
Chaneli moja ya Al Alam imetangaza habari hiyo na kuongeza kuwa vituo viwili vya askari vamizi wa Marekani vimeshambuliwa kwa maroketi 20 karibu na eneo lenye utajiri wa mafuta la Al Umar na katika medani ya gesi ya Konik katika mkoa wa Deir al-Zawr mashariki mwa Syria. Afisa wa kijeshi wa Marekani amenukuliwa na televisheni Al Jazeera akithibitisha habari ya kushambuliwa kambi zao mashariki mwa Syria ambapo wanajeshi kadhaa wamejeruhiwa. Afisa huyo wa Marekani amesema Washington inatathmini hasara ya Konik katika mkoa wa Deir al-Zawr mashariki mwa Syria. Afisa wa kijeshi wa Marekani amenukuliwa na televisheni Al Jazeera akithibitisha habari ya kushambuliwa kambi zao mashariki mwa Syria ambapo wanajeshi kadhaa wamejeruhiwa. Afisa huyo wa Marekani amesema Washington inatathmini hasara ya mashambulizi hayo ya maroketi dhidi ya kambi hizo. Wimbi hilo la mashambulizi ya maroketi limejiri baada ya wanajeshi hao kutekeleza hujuma dhidi ya maeneo ya raia katika mkoa huo wa mashariki. Hata hivyo, raia wengi wameuawa katika mashambulio ya ndege za kivita za Marekani katika mkoa wa Deir az-Zawr mashariki mwa Syria tangu Marekani na waitifaki wake waivamie nchi hiyo ya Kiarabu mwaka 2014. Mbali na kufanya mauaji, serikali ya Marekani ikishirikiana na mamluki wa Kikurdi inaendelea kuiba mafuta na rasilimali nyingine za Syria, wakati huu ambapo nchi hiyo ya Kiarabu inajaribu kujinasua kutoka kwenye misukosuko na changamoto zinazotokana na matetemeko ya ardhi yaliyoua maelfu ya watu nchini humo. Hii ni kwa mujibu wa Radio Teheran kutoka nchini Iran. Hali kadhalika, Marekani na waitifaki wake wamekuwa wakikwamisha shughuli za kufikisha misaada ya dharura na kibinadamu kwa waathirika wa tetemeko nchini Syria. Kutokana na Iran kurusha makombora hayo, Rais Joe Biden wa Marekani amesema nchi yake haitaki mzozo na Teheran baada ya Washington kufanya mashambulizi kwa kile ilichosema kuwa makundi yenye uhusiano na Iran nchini Syria yalitaka kulipiza kisasi kwa shambulio baya la ndege isiyokuwa na rubani. Msifanye makosa, Marekani haitafuti mgogoro na Iran, lakini uwe tayari kwa sisi kuchukua hatua kwa nguvu kuwalinda watu wetu, Biden aliwaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake nchini Canada siku ya jana Ijumaa. Alipoulizwa ikiwa kunapaswa kuwa na gharama kubwa zaidi kwa Iran, Biden alijibu, hatutaacha.
Mashambulizi ya Marekani ambayo wanaharakati wanasema yaliwaua takribani watu wanne yalikuja baada ya Pentagon kusema mkandarasi wa Marekani alikufa na mkandarasi mwingine na wanajeshi watano walijeruhiwa na ndege isiyokuwa na rubani ya kamikaze yenye asili ya Iran ambayo iligonga kambi ya muungano unaoongozwa na Marekani. Hasakeh kaskazini mashariki mwa Syria amejibu na kusema kwamba waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema kwa maelekezo ya Biden aliamuru mashambulizi ya anga yaliyo sahihi usiku wa Ijumaa huko mashariki mwa Syria dhidi ya vituo vinavyotumiwa na vikundi vyenye mfungamano na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Saa chache baada ya mashambulizi hayo, kamandi kuu ya Marekani CENTCOM ilisema kuwa roketi 10 zilirushwa dhidi ya vikosi vya Marekani na vya muungano katika kambi ya Green Village kaskazini mashariki mwa Syria. Hakukuwa na majeruhi au uharibifu wa vifaa kwenye kambi hiyo, lakini roketi moja ilishambulia nyumba karibu kilomita 5 na kusababisha majeraha madogo kwa wanawake wawili na watoto wawili, CENTCOM ilisema. Kundi la wanaharakati la Deir ez-Zor 24 ambalo linaangazia habari katika jimbo hilo limesema mashambulizi ya Marekani yaliua watu wanne na kujeruhi wengine kadhaa wakiwemo wa Iraq. Vikosi vinavyounga mkono Iran vimesema vinaweza kujibu mashambulizi zaidi ya Marekani. Wanajeshi wanaunga mkono Iran nchini Syria wamesema katika taarifa ya mtandaoni kwamba wana muda mrefu wa kujibu mashambulizi zaidi ya Marekani kwenye misimamo yao. Taarifa hiyo ilitiwa saini na kamati ya ushauri ya Iran nchini Syria ikisema mashambulizi ya Marekani yamesababisha wapiganaji kadhaa kuuawa na kujeruhiwa bila kutaja utaifa wao. Tuna uwezo wa kujibu ikiwa vituo na vikosi vyetu nchini Syria vinalengwa, ilisema taarifa hiyo. Wanamgambo wenye mafungamano na walinzi wa mapinduzi ya Iran wana uwepo mkubwa kote Syria, hasa karibu na mpaka na Iraq na kusini na magharibi mwa Efrat katika mkoa wa Deir ez-Zor ambao mashambulizi ya hivi karibuni ya Marekani yalifanyika. Marekani ina takribani wanajeshi 900 katika vituo vyake kaskazini mashariki mwa Syria. Pentagon ilisema wapiga ndege zao mbili za wapiganaji wa F-15 zilianzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi, ambapo msemaji Pat Ryder alisema ilikuwa kulinda wafanyakazi wa Marekani saa za asubuhi na mapema saa za ndani. Mzozo huu kati ya Iran pamoja na Marekani ni wa muda mrefu, na hasa pale Iran ilipokuwa ikielezwa juu ya kuachana na uzalishaji kwa wingi wa silaha za nyuklia. Hata hivyo, Iran imekuwa mara kadhaa ikieleza kwamba haitotishwa na yeyote ambaye atataka kuweka vikwazo dhidi ya serikali yao ya Iran. Kwa upande wake, naibu mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa amelaani mashambulizi ya anga ya hivi karibuni yaliyofanywa na Wamarekani. Aidha, amelaani yale mashambulizi yaliyofanywa na Waisraeli katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Aleppo Halab huko kaskazini mwa Syria na kusisitiza kuwa uvamizi huo unakanyaga sheria za kimataifa, hati ya Umoja wa Mataifa, mbali na kuwa tishio kubwa kwa amani na uthabiti wa eneo la Asia Magharibi. Zahra Ershad alisema hayo siku ya Alhamis akihutubia katika kikao cha kujadili hali ya Mashariki ya Kati katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kusisitiza kuwa baraza hilo linapaswa kushinikiza utawala wa Israel ili uhitimishe chokochoko na hatua zake za uvamizi dhidi ya mamlaka ya kujitawala na umoja wa ardhi yote ya Syria. Ershad ameeleza kuwa inasikitisha kuona jamii ya kimataifa ingali inaendelea kunyamazia kimya wimbi hilo la jinai, mashambulizi ya kigaidi na unyama wa Waisraeli unaofanyika kwa mpangilio maalum dhidi ya taifa hilo la Kiarabu. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Iran katika Umoja wa Mataifa amebainisha kuwa utawala wa Israel kwa kufuata sera yake ya uvamizi na ugaidi ulitekeleza mashambulizi kadhaa ya anga dhidi ya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Aleppo mnamo Machi 7 na kulemaza huduma zake kwa muda. Shambulizi jingine la kigaidi limefanyika siku ya juzi ya tarehe 22 mwezi wa Machi mwaka huu 2023. Kabla ya Aleppo kukabiliwa na mradi wa uasi ulioanza kutekelezwa na maadui tangu mwaka 2011 ulichukuliwa kwa Mji mkuu wa kiuchumi wa Syria. Mji wa Aleppo ulinawiri sana kiuchumi kabla ya kuanza kutekeleza mradi wa kuiangusha serikali ya Rais Bashar al-Assad, na hilo lilitokana na mapatano mazuri ya kiuchumi na ujirani mwema yaliyokuwa yakitekelezwa kabla ya njama hizo. Hivi karibuni waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir Abdollahian alilaani wimbi hilo la mashambulizi ya kikatili ya utawala wa Israeli ambayo inashirikiana na Marekani, lakini wakati huu ambapo taifa hilo linakabiliwa na matatizo chungu nzima kutokana na maafa makubwa ya matetemeko ya ardhi yaliyoua maelfu ya watu, mbali na kusababisha mamilioni ya wengine kukosa makazi, nchi hiyo kwa sasa inahitaji msaada zaidi, na kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yanayorushwa huko Syria, ni wazi hata usaidizi utashindikana.
Na huu ndio uhalisia wa kile ambacho kimefanywa na Irani dhidi ya Marekani pale nchini Syria. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.